Ndugu zangu,
Ndio kaka.
mimi nawaaga, naelekea Morogoro. Nimepigiwa simu kazini, kwa natakiwa kwenda. Naombeni tu muwe makini, maana nyinyi ni watoto wa kike. Kama kuna changamoto yoyote, naomba mnitaarifu mapema sana. Kama kuna shida ya pesa, naomba mnifahamishe.
Kwa hiyo utarudi lini kaka?
Nafikiri kama wiki 3 then nitarudi. Nitawataarifu kama nitaweza kurudi. Nimepigiwa simu kazini, naomba niwaage.
Sawa kaka. Kwaheri.
Haya.
Bora tu kaka alivyoondoka.
Kali ndo unaongea nini wewe? Kaka ondoka hivyo ujue. Utapata shida si hapa nyumbani.
Kiwingu.
Unajua unachokiongea wewe?
Ujielewi wewe.
Nipishe.
Ndio unaondoka?
Asiondoke.
Na wewe tunasubiri nini hapa? Si uondoke na wewe.
Uondoke hapa kwako.
Si kwa kaka?
Sasa kwa kaka si ndio kaka wote au kaka wa peke yako?
Haya, sawa.
Ah, nakuaje bwana? Fresh, nakuaje? Kwema kama kawaida.
Kwa hiyo ufanyaje hayo mambo?
Kama nikiwa nayafanya singeyaona.
Eh.
Unaweza ukawa unafanya kile unafanya kwa heshima, unafanya mpaka watu wanakudharau. Lakini mdogo wangu, kila siku tunakukanya, haya mambo unayofanya sio mazuri, badilika mdogo wangu.
Nibadilike ili wewe.
Ah, Karen. Niambie.
Safi kabisa. Mzima.
Uko poa?
Uko poa?
Ah, nani Shem? Mambo.
Poa.
Niambie. Mzima. Mambo yanaenda? Mbona kama hivyo? Vipi kipenzi?
Salama.
Mzima.
Mzima kabisa.
Unazidi kupendeza.
Ah, kupendeza lazima.
Eh? Nakupenda.
Gari bwana.
Niambie mwanangu.
Salama. Yaani ulijuaje kabisa?
Fresh kabisa.
Yaani ulijuaje? Ndio katoka sasa hivi hapa.
Acha basi.
Kaondoka kaenda kikazi wiki 3 na jinsi ninavyomjua. Anaweza kukaa mwezi mzima.
Wiki ngapi?
Wiki 3.
Kwa hiyo
Mwezi mzima anaweza kukaa huko.
uwanja wetu sasa hivi.
Ah, uwanja wako kabisa.
Najidai. Wewe tena.
Ai.
Mwa. Ah, nakupenda kipenzi.
Hata usiwaze uwanja wote wako.
Hivi mbona mimi kwa mdogo wako hapo kaenda?
Sijui wenyewe wana shida zao.
Tayari kuwa na wewe. Ila kuna baadhi ya vitu unavitumia sio vizuri, inabidi uache.
Kama vitu gani sasa mpenzi jamani? Wewe mwenyewe unajua kabisa mimi wewe ndo mwanamke ambaye nakupenda. Sijaona mwanamke mwingine yoyote duniani zaidi yako wewe. Yaani wewe umeshakizi vigezo katika moyo wangu. Unajua hiyo? Afu wewe bwana.
Pombe acha. Afu sigara, nakwambia sigara ni hatari kwa afya yako pia, acha, sio nzuri.
Yaani unaniambia niache pombe, niache sigara, kuja nyumbani utaki, si ndio?
Hapana, hayo yatafuata.
Kila siku mimi naongeaga. Yaani wewe mwanamke una mapenzi ya kweli na mimi. Yaani leo ndo nimeshuhudia hilo.
Hamna baby, si unajua mambo mazuri hayahitaji haraka. Kuja nitakuja, lakini itimize hivyo vitu ninavyokuambia. Kwamba hadi nione kwamba umeacha.
Sasa hivi tena kisingizio kishakuwa pombe, sigara na mihadarati mengine. Mara kwanza kisingizio kilikuwa kaka yupo nyumbani. Ina maana wewe huna mapenzi na mimi wewe.
Hapana. Hapana.
Niache.
Sio.
Niache bwana. Nitapata tu mwanamke mwingine. Naona niache bwana.
Hapana baby, rudi, nakutania, rudi.
Ah. Mtanie bibi yako.